Nimefungua Suratu Mujadala au kwa jina jingine Suratu Mujadila maarufu Qad Samia Allah. Sura hii ina aya 22 na kila aya ina lafdhul jalala, ina jina la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Aya hushuka kwa mambo mawili au aya ziko makundi mawili. Kuna sababu nuzul, kwa nini aya hiyo ilishuka, lakini pia kuna silatul ayati bima qablaha, kiunganishi cha aya zilizopita kabla ya hapo. Suratu Mujadala nazalat hadhihi alayati al-arba min sadri hadhihi sura, zilishuka aya nne za kwanza. Sababu yake ya kushuka ilivyoyumba nyumba ya Sayyida Khawla bintu Thalaba radhiyallahu ta'ala anha. Kuna mama mmoja muumini, sahabia wa Mtume Muhammad, aliteta, aligombana na mumewe, mambo ya ndani tena. Basi kwa umuhimu wa mambo ya ndoa, basi zikashuka aya hizi na kiapo kizito, qad samia Allahu qawla allati. Cha kuzingatia mabwana, ni bahati ya mtende kumpata mke alopoa. Mwanamke hata pengine nami namjua leo mwanamke anaweza akakudai vizuri sana talaka, shekhe, akafungashia akafungasha kila kitu, halafu akitoka nje ukimkisi kidogo, ukimplizi kidogo, basi anafurahi anarudi. Yani saa nyingine wanadai talaka, lakini uhakika wa mambo hawako serious. Sasa wanaume wengi hatujui, najua haya ya matatizo, ananidai mimi talaka, kwani mimi nina shida naye? Kama ni mapozi hata mimi ninayo. Wanawake wana tabia hii, wallahi. Angalia bibi na babu kwanza, hao waliogombana watu wazima. Katika jamii yetu hii imetokea bibi na babu. Babu anamkamata bibi waongee, bibi kakasirika, taki, akaenda mpaka kwao, akamfungia babu mlango. Kwa kweli haikuleta picha nzuri. Babu yule akawa anaondoka, ukimtizama tu anatia huruma. Tizama bibi kuingia ndani, anamchungulia babu anaondoka. Kwa nini anamchungulia? Anamtaka. Alafu alivyomuona vile anavyoondoka kwa huzuni kinyonge, bibi kaingia ndani analia. Cha kwanza kachukua kipimo cha sukari, kaona presha imepanda sana. Si umetaka watu wewe, umemfukuza mwenzio. Kakimbilia kunywa dawa. Kuchungulia dirishani ili wajue wanawake. Yule babu ni babu kweli, sio babu wa kileo. Maana babu wa kileo kama kijana, subira ndogo. Yule babu kumbe kaenda kununua ua muda ule ule, akawa anakuja nalo. Mjue mwanamke sasa amelibeba lile ua. Yule bibi alivyoona dirishani kaanza kukauka kucheka, alafu alimuona yule babu tu kaingia kanuna. Umeona vituko vya wanawake, lakini moyoni kashukuru. Kuja kamletea lile ua, alitaki analitupa, alafu baada ya pale kalikubali lile ua. Kwa hiyo kuna kitu kinachoitwa staki nataka kwa wanawake.
Kwa hiyo akikwambia niache, ngapi nikuandikie? Narudia maneno ghali. Mwanaume mwenye sifa tano, huyu mke haachi. Na ukiona tumeacha hizi sifa hizi zinatupiga chenga, Sheikh. Ya kwanza, atif, ni mtu kuwa romantic. Maana ya romantic, mtu mcheshi, anytime yuko nomo, hata kama kaudhiwa. Binadamu wa aina hii tumeyapoteza kuanzia miaka ya 90. Leo baba anakerwa na mama, nyote mnajua leo mzee kavurugwa. Jamani, kweli si kweli? Lakini mzee wa zamani anaficha hasira na ndo ucha Mungu. Allah anasema walkadhimina alghaidha walafina anin nas wallahu yuhibbul muhsinin. Leo watu hatuna hawa wenye kuficha hasira. Ficha, umekasirika kweli. Imam Ghazali anasema anayeudhiwa alafu hakasiriki, huyu punda wa hedi. Ukiwa unaudhishwa afu yani unaudhiwa afu unacheka, shekhe wewe punda. Si mimi Imam Ghazali. Lakini yule anayepewa nasaha baada ya hasira hashuki, huyu ni shetani rajim. Patamu eh? Mtume sallallahu alaihi wasallam asema man qadhama ghaidan wa huwa yaqdir an yunafidhahu da'ahu Allahu yawma alqiyamati min khalaikil bashar yukhayyiruhu min huril ain. Atakayezuia hasira zake na ana uwezo wa kurevenge, siku ya Kiyama Allah atamuita mbele ya shingo za watu, amchagulishe mwanamke wa peponi. Kabla ya hesabu, bwana chagua chombo hapa kabla sijavigawa hivi vyombo. Yoyote unamta ayuha, yoyote anayemtaka Mtume kwa kuzuia hasira. Na mabwana, tukizuia hasira tuna solve mambo mengi, lakini kwa kutokudhibiti hasira tunaharibu ndoa, tunaharibu kazi, tunaharibu misikiti. Hizi hasira jamanini, zimeumbwa Jumanne ili tuingie peponi. Ghadhab. Kwa hiyo mwanaume mwenye sifa ya kwanza anaitwa romantic, mcheshi. Mwenyezi Mungu anijalie mimi nanyi tusemeni amin. Maana mwingine ata comment, yani huyu ustadhi ana mke? Mimi nami naomba nipewe hizo sifa. Kusema rahisi sana, kutenda. Kutenda. Na usimsome Sheikh Othman hapa mimbari, hauwezi kumjua. Ili mtu umjue, shekhe tembea naye, safiri naye, kula naye, lala naye. Kwa hiyo ukienda kumuuliza mtu mke wake, atambia huyu mtu na nusu au hamna kitu. Anayeyasema mbali na anayoyatenda mbali. Kusema ni rahisi. Takiwa tuombe Mungu sana, tuseme kwa vitendo. Romantic, hii sifa inarudi kwako. Kwa hiyo wanawake wanampenda mwanaume mcheshi, mlaini, romantic. Sifa ya pili, wanampenda mwanaume nadhifu, mwenye sifa ya usafi. Hizi zote bado rahisi. Ya kwanza ngumu kidogo, kuficha hasira sio kitu rahisi. Lakini mwingine hasira mpaka mishipa ya shingo imemtoka, mpaka anatetemeka, utakufa. Ya pili, unadhifu, hii nyepesi. La tatu, ukarimu, pia nasema jepesi, wanampenda mtu mkarimu. La nne, kimbunga sasa. La nne, asabiran, wanampenda mwanaume mvumilivu, na uvumilivu wenyewe kumvumilia yeye. Yaani mwanamke yeyote anaenda ndani ya ndoa na ile ndoa ni wewe ndo umeianzisha, kwa hali yoyote umvumilie.
Na mabwana kumvumilia si kitu rahisi, wallahi si kitu rahisi. Kabla hujaoa unaona wanaachanaje, wanashindwaje kuelewana. Mabwana, timbwili hili lilimzukia Mtume Muhammad, alisusa miezi mitatu. Wamemchanganya mpaka Allah kaingilia kati. Sallu alaihi. Mimi na wewe kitunguu sijui ataingilia nani sasa. Maanake Allah aliona ataharibikiwa mtume wake. Lakini sasa si ndo tushaona vile lilivyoingiliwa kati, ndo wahai, ndo darsa hizi, mambo mengine yamepitia kwa mtume tusome. La si hivyo shekhe, utaishi mjane, utaacha kijana mke kizuri kitamu. Tutaoa tu, tutaoa tu. Mwanamke umvumilie, usimuache. Subira na uvumilivu inahitajika sana. La mwisho, wanamtaka mwanaume alokuwa amiri, yule amiri ambaye mambo yake anayatekeleza mwenyewe, sio kila kitu mpaka apangiwe, anaijua ndoa. Na hili linahitaji neema ya akili, sawa? Mabwana, muombeni Allah atupe neema ya akili, kwa sababu kuna mtu ana elimu kubwa lakini akili kisoda, akili yake ndogo. Na kuna mwingine zero brain, hajasoma hata la saba, shehe kichwa hatari. Si kwamba ukishasoma una akili. Kuna mwingine kasoma na kusoma lakini mjinga mmoja, akili hamna. Hamjai kuona hivi? Mtu ni kiongozi na hawezi kuongoza mpaka ashauriwe, mpaka awekewe mtu wa kumuongoza. Ni neema ya akili hajaipata. Unamkuta mtu kazi yake kamera, lakini kwa sababu akili ndogo, basi wewe unayepigwa kamera ndio unamuelekeza, shehe niambie basi hata nifunge vifungo basi. Umeona, ni kazi aloisomea, lakini akili haina nguvu hiyo ya kumwezesha. Hapa nifikirie, mpaka umwambie umechukua betri ya akiba, ikifa ghafla inaweza ikafa. Sasa wewe si umesomea hii? Swali ala nabii. Kwa hiyo pia ndoa inahitaji neema ya akili ya sawa sawa. Na mimi nasema bora ukose elimu lakini uwe na neema ya akili. Mnasemaje? Yale yalokuzunguka utayaweza kwa urahisi. Na dini ya Allah inahitaji akili. Akili ndio fikra. Vikipatikana vitu viwili ndio moto mkubwa, elimu kubwa, akili kubwa. Hayo ndio mambo. Ukimsikia mtu anaitwa profesa, si kwamba kuna cheo mtu akisoma masters, PhD anakuwa profesa. Na la la la, wote mmesoma sawa, ila kuna iktishafu, kuna uvumbuzi. Yaani akili yako inawaza vitu ambavyo watu wengine hawawezi wakawaza. Mfano, kuna mmoja profesa aliwaza, aligundua maji baridi ukiyaweka kwenye friji na maji ukiyachemsha kidogo ukiyaweka kwenye friji, yale yaliyomchemshwa kidogo yanaganda haraka kuliko ya baridi. Watu waliofanya tafiti ni kweli, akaambiwa profesa. Kwa hiyo ukimwona mtu tu anaitwa profesa, kuna kitu kagundua. Sio profesa kujipa mi profesa. Profesa wapi wewe? Umegundua nini? Shafahamiana eh? Huyu aliogundua bajaji za gesi profesa, hata kama hajasoma. Sawa jamani ni eh? Sina mimi nimegundua zofu jinsia au? Haya, sasa kwa hiyo mambo ya ndoa iliyokuwa yanasumbua mpaka tokea zamani. Tokea zamani aya za kwanza zikazungumza jambo hili.